Sura yake ikaendelea kutawaliwa na tabasamu pamoja na huzuni. Iliendelea kumtaka mzazi wake azinduke. Najua ni bahati gani ambayo nilikuwa nayo mwanao, ila leo nakukumbusha tu pale tulipokuwa tumehamia Sitalike ndipo nyota yangu ilipokuwa imeanza kung'aa. Nilikuwa na miaka 9 tu. Sikujua tofauti kati ya raha na shida katika maisha yangu ya utoto. Hata watu walivyosema kwamba sisi tuna shida, mimi niliona kama vile walikuwa wanatania tu. Maana maisha tulikuwa tumeishi hadi muda ule yalikuwa hayana tofauti sana na yale ambayo nilikuwa nimezaliwa naye. Tofauti yake ilikuwa ni mdomo wa mama. Wakati ule wa miaka 4 hadi 7, mama alikuwa ananibeba na kunibembeleza, lakini muda ule alikuwa ananibeba kwa kunihasa sana na kunibembeleza kwa ushauri. Kipindi hicho nilikuwa na miaka 10. Mungu kaniumba na bahati pamoja na kipaji. Hilo nitasema daima. Ila mama alinikomaza kiakili ili nikitumia kipaji na bahati zitakazokuja maishani mwangu. Na kama kweli Mungu hamtupi mja wake, basi hakunitupa mimi. Nikiwa na umri ule wa miaka 10, nilibahatika kupata marafiki wa kizungu ambao walikuwa wanapenda sana kutembelea hifadhi ya Katavi. Mara ya kwanza kuja, walikuwa ni kama vile wamepotea, na ndio maana wakawa wako pale Sitalike. Mwanadada alimeza mate kisha akawa ameendelea kuhadithia. Wakiwa na mkalimani wao wa lugha ya Kiswahili, waliomba niwaonyeshe Katavi ilipo, na mimi kwa uzoefu wangu nikawapeleka hadi huko wanapotaka. Hapo ndipo kidogo nikaanza kujua tofauti ya raha na shida. Ikawa mara yangu ya kwanza kupanda gari tangu nizaliwe. Niliona maajabu ya mtoto kulilia kitu na kupewa mle mle kwenye gari. Kwa mara ya kwanza tangu afariki babangu, nikaonja chocolate nilipokuwa nimepewa na yule mtoto wao wa kizungu. Na mimi siku hiyo mbona pale kijijini walinikoma kisa nimekula chocolate. Tabasamu na cheko dogo limtoka yule dada baada ya kusema hivyo. Pia alimwangalia muuguzi mkuu, naye alikuwa anachanua tabasamu na furaha usoni. Dada yule akazidi kuendelea kusimulia. Nilikuwa mwalimu wao kwenye hifadhi zaidi ya hata wale walikuwa wamejiita wamiliki. Niliweza kukaa na simba hata kama hajapigwa sindano ya dawa za usingizi. Walinipenda sana, na kila walivyokuwa wanakuja, walikuja na zawadi kwa ajili yangu mimi. Wakawa wananipa hela nyingi sana ambazo mama ulizihifadhi vizuri sana kwenye pochi yako maalum kwa ajili hiyo. Lakini baada ya miaka 2 ndipo nikaamini kwamba kisicho riziki hakiliki, kwa sababu za hila za binadamu na visununu miwani mwao. Wazungu wale walisimamishwa kuja katika hifadhi ile na hifadhi yote ya Tanzania kwa sababu ambazo zilikuwa hazina vigezo vya kuitwa sababu. Wazungu wale waliitwa wezi wa wanyama wadogo wa hifadhi wanazokuwa wanatembelea, na waliwaiba kwa kushirikiana na wafanyakazi wa hifadhi hizo. Lakini kiukweli hawakuwahi kufanya hivyo katika macho yangu hata mara moja, na mimi nilikuwa ni mmoja kati wa kuwatetea wale wazungu. Sheria ikasimama mara pake na panga lake likawapitia. Huo ndio ukawa ni mwisho wa wale wazungu kuja Tanzania. Kimya kilitanda kidogo kabla binti yule hajarejesha uso wake machoni kwa mama yake na kuendelea kuelezea masaibu ya maisha waliyoyapitia. Japo waliondoka, lakini waliweza kutuachia fedha nyingi ambazo ulipoamua uhame na mimi nakuja huku Dar es Salaam mama. Huku ulifanya shughuli ndogo ndogo ili maisha yaende. Ukanipeleka shule kwa zile fedha kiasi, na namshukuru Mungu kwani mama yangu ulikuwa na amani kupita kiasi. Na yote ulikuwa umeyafanya yalikuwa ni kwa ajili yangu mama. Hakuna kitu ninachokipenda duniani kama mama yangu. Nakupenda mama. Amka basi nikuonyeshe upendo huo. Amka, amka ili uone ndoa yangu mama. Kilio kilianza tena kwa dada yule. Muuguzi akachukua jukumu la kumfariji mwanadada yule kwa kumpiga piga na kumgusagusa begani, kitu kilichokuleta faraja tena kwa binti yule. Asante daktari, asante sana. Shukrani zikamtoka mwanadada kumwona daktari mkuu ambaye alikuwa anaendelea kusikiliza kisa na mkasa wa mwanadada yule. Nilisoma kwa bidii sana tena sana, na mwisho wa siku nikamaliza kidato cha 4 na kufaulu vizuri tu. Sasa tatizo likawa ni fedha ya kuendelea kidato cha 5 na 6. Hapo swala la kuendelea na elimu likagota, nikashindwa kuendelea kwa kuwa sina fedha hizo. Ikanibidi nikae nyumbani na kusaidiana na wewe katika biashara. Na ninashukuru sana kwani biashara itanuka zaidi na zaidi hadi tumaini la kuendelea kidato cha 5 na 6 likafufuka. Hiyo ni baada ya miaka 2 ya mimi kumaliza kidato cha 4. Lakini Mungu ana mengi sana. Unaweza kupanga ili likatokea ili, na ndicho kilichotokea. Wakati tukiwa tunapanga nirudi darasani, mara mamangu mpendwa uliugua sana nakumbuka, lakini ulipigana na kunyanyuka tena. Na kuomba upigane na hapa pia. Amka mamangu.
Jitahidi kama kipindi kile, amka mama. Huruma ikazidi kutawala chumba kile cha wagonjwa mahututi, lakini faraja ilikuwepo kwa mama yule kuamka, kwani hata kile kifaa cha hospitali kilionyesha na kutoa sauti ya mapigo ya moyo yanavyoenda, kilizidi kupanda na kufikia pointi ya matumaini, japo bado haijawa sawa kabisa. Endelea binti, endelea. Mama atarudi katika hali yake. Daktari alijaribu kumpa moyo mwanadada huyo, mkono wake ukimpiga piga bega. Mwanadada akamwangalia daktari kwa jicho la huzuni, kisha akarudisha macho yake mama yake. Ni kama alikuwa anapima maneno ya daktari yule kwa kuangalia hali ya mzazi wake. Mipira puani na mdomoni, macho yamefumba na haja zote zinatoka pale pale. Ni kweli ataamka? Sijui. Maswali kama hayo yalikuwa yanapita kichwani mwake, lakini alipiga moyo konde na kuendelea kusimulia. Nilikuwa na miaka 22 kipindi kile, na ikumbuka ile siku ya ugonjwa wako mama. Ilikuwa ni usiku mnene, mtaa wote ulikuwa kimya. Mara mama ulikuwa umeugua ugonjwa ambao sikujua hapo kabla, hadi wataalamu waliposema ni tetanus ambayo ilikuwa imesambaa mwili karibu wote. Hakika mama, nilipagaa kwa taarifa hiyo. Nilihisi kutaka kukimbia, hasa baada ya kujua athari za ugonjwa ule. Mbaya zaidi ni pale ulipokuwa umehitaji gharama za kutoa sumu hiyo pamoja na matibabu mengine. Ilikuwa ni zaidi ya milioni 2, na wakati wote tulikuwa na 300,000 tu pekee za mtaji wetu. Hakika mama, nilichanganyikiwa sana, hasa pale nilipokuwa nimekuangalia. Ilikuwa ni kama hivi, lakini madaktari wakanifariji kwamba utapona tu kama gharama zitalipwa. Nilipokuwa nimekuangalia mama yangu, ulikuwa umeganda tu kitandani. Sijui kama ulikuwa unajua dunia inaendaje, wala sidhani kabisa kama ulikuwa unajua ni kiasi gani moyo wangu ulivyokuwa umejeruhiwa kutokana na hali yako mama. Nikarudi nyumbani na kuuza kila kitu ili mamangu upone. Sikujali nitakula nini, sikujali nitakula nini mbele, wala hata nitaishije. Nilichojali ni wewe tu kurudi katika hali yako. Wewe ni kila kitu kwangu mama. Nikafanikiwa kupata milioni 1 ambayo nilipa kwa matibabu ya mwanzo. Kidogo mama ukapata nafuu, na uliongea huku ukiwa unatoa chozi ambalo safari halikuwa lile la kuniona nimeamka na kudai chakula, bali ilikuwa ni maumivu jinsi ambavyo ninavyohangaika kwa ajili yako wewe. Na sasa hivi bado naendelea kuhangaika mama, ili unyanyuke. Amka mama, mama yangu, na kuhitaji, tafadhali amka. Kilio cha kwikwi kikafuata, huku mikono ya dada yule ikalifinya shuka la hospitali kutokana na uchungu uliokuwa umemjaa moyoni. Binti, pigana, endelea kupigana mamke, usilie. Mama anakusikia, endelea kumwamsha tu, ataamka tu. Sauti nzito ilibembeleza kilio cha mwanadada, na kweli akafanikiwa, na dada akaendelea kuongea. Ulichokifanya ni kuniasa na mambo ya dunia sana. Nikakusikiliza yote ulikomeniambia mama, sikutaka kuacha hata chembe ya neno lako kunipita. Na nakumbuka ulikuwa umenikataza nisitoe chozi hata moja kwa lolote lile, japo wewe uliongea hayo huku unafanya hivyo hivyo. Sauti ya mwanadada yule ikaendelea kutoka kwa simanzi huku ikiwa inakosa faraja ya mtu inayomwambia. Kumbuka haya maneno mama, nilikwambia wakati ukiwa uko mahututi. Alimeza mate kidogo kisha akawa amemkumbusha maneno ambayo aliwahi kumwambia mama yake baada ya mama yake huyo kumuhasa sana kuhusu maisha na kumtaka asije chochote kitakao kimetokea. Mwanadada alisema haya kwa mama yake. Usijali mama, kwa uwezo wa Mungu utapona na haya yote utaniambia nikiwa nimelala miguuni mwako. Niliongea hivyo hivyo mama, huku nikiwa na kufuta machozi yako kwa kiganja changu cha mikono wa kulia. Ulinishika kichwani na kuninamisha hadi usoni mwako na kunibusu shavuni, kuonesha upendo wako kwa kijana wako mimi ambaye ndio kwanza nilikuwa naanza kuyajua maisha. Nakumbuka mama, busu lile la faraja, nalikumbuka sana mama. Tafadhali amka mama, nalihitaji busu lako tena, amka mama. Bembelezo la machozi likaendelea kutinga katika chumba kile, huku matumaini ya mama yule yakiwa hafifu katika moyo wa mwana wake. Dokta, safari alimgeukia daktari mkuu mwenye dhamana ya kumwangalia yule mama hadi apone. Baada ya kumuita na daktari kuonyesha umakini wa kuitwa kule, alianza kumsimulia kilichoendelea katika maisha yao. Hali ya mama ikabadilika tena baada ya wiki moja. Tena tukiwa tuko pale pale hospitali, nikiwa sijui cha kufanya kwa sababu sina kitu nilichokuwa nimebakiza. Ndipo daktari aliniambia kwamba nilikuwa natakiwa milioni 1.5 ili mama apone kabisa, maana zile dawa na matibabu aliyokuwa amepewa kwa ajili ya kumpa nguvu tayari zimeshindwa kuendelea kufanya kazi kwa kukosa ushirikiano na vitu muhimu sana, hasa chakula bora. Kwa maneno haya daktari mwenzangu, nadhani kwamba ningetoa wapi mimi hizo fedha alizokuwa anazihitaji. Na kuishia hapo, akaendelea kuniongezea uchungu zaidi ya mwanzo.
Mwanadada alikuwa ameongea kama vile kumfikishia ujumbe, daktari akaendelea. Daktari akawa ameongeza kwamba nina siku 4 za kuleta hela zile ili mamangu apone. Mama akiwa hajitambui kabisa pale kwenye kitanda cha hospitali, na huku mashavu yake yakiwa yametengeneza michirizi ya machozi ambayo alikuwa analia sababu yangu mimi. Nilimwaga kwa kumwambia kwamba nitarudi baada ya siku 3. Sikujua naenda wapi wala sikujua naenda kufanya nini kwa wakati ule. Ila nilichokuwa najua ni kwamba nilikuwa naenda kumsaidia mamangu ili apone. Huwezi kuamini daktari. Hii dunia wema ni wa kuhesabu, na hadi wapate ya kupasa kupambana sana. Mimi sikupata mwema hata mmoja katika tafuta zangu. Wale marafiki ambao nilidhani kwamba watanielewa nikiwafuata walikuwa ni kama nyati waliojeruhiwa pale nilipokuwa nawafuata. Walikuwa wagumu kuliko chuma na wenye wingi wa maneno yasiyokuwa na msaada kwangu. Achana nao marafiki. Kuna wazee wengine ni wa heshima kabisa. Familia zao zinawategemea katika kutoa ushauri, na wengine ni viongozi wa dini na serikali. Lakini mambo waliyoyataka kiukweli sitaomba tena shida zinikute. Kwa kuwa nilikuwa namsaidia mamangu, ilinibidi niuze hata mwili wangu ili mama apone. Ndio niliuza mwili wangu kwa hawa wana. Aliposema maneno hayo, mara hii hali ya mama yake ikabadilika na kuwa tofauti na mwanzo. Kile kipimo cha mapigo ya moyo kiliongeza kasi, kitu ambacho kilionyesha mapigo ya moyo pia yalikuwa yameongezeka kugonga katika kifua cha mama yule. Macho pia yalifunguka huku midomo yake ikiwa inataka kuongea, lakini akawa ameshindwa kutokana na mipira ambayo ilikuwa imeingia kinywani mwake kumzuia. Pia pumzi aliyokuwa akitoa kwa shida hapo nyuma sasa hivi ilikuwa imeongezeka na kuwa kama ya mtu anayekimbia umbali mrefu. Jambo ambalo lilimfanya daktari kutoa kile kifaa kilichokuwa kinamsaidia mama yule kumpelekea gesi ya oksijeni. Daktari alikuwa ni kama vile haamini kilichokuwa kinajiri kwa wakati ule. Aliwaita wauguzi wenzake ili waje kumsaidia kumuondoa katika chumba kile na kumpeleka chumba ambacho wataweza kuondoa vile vifaa vilivyokuwa vinamlisha na kumpa pumzi. Ni kitendo kilichokuwa kimechukua nusu saa. Tayari mama yule alikuwa katolewa vifaa vile na kupelekwa wodini ambapo hakukuwa na kule kwa wagonjwa mahututi bali kwenye wodi ya kawaida. Veronica, daktari mkuu wa hospitali alimuita yule dada ambaye alikuwa anaongea na mama yake ambaye kwa jina sasa hivi anajulikana kwamba ni Veronica. Mama anakuita. Daktari alipeleka ujumbe huo kwa dada Veronica kuinua kichwa chake pale alipokuwa amekaa na kumwangalia alikuwa anamuita. Hapana dokta. Mama kajua kwamba niliuza mwili wangu ili atibiwe. Sitaki kwenda kumuona, naogopa sana dokta. Nitamwangaliaje leo hii? Veronica alionyesha wasiwasi wake hasa kwa kitu alichokuwa amekifanya miaka 6 iliyopita. Mama anakuita Vero. Nenda kamsikilize. Ulitaka amke, sasa ndo ameamka. Ya kupasa kwenda na kumsikiliza alichokuwa anakuitia. Daktari alimsihi Veronica, naye Veronica akanyanyuka pale kitini alipokuwa amekaa na kumfuata daktari anapoelekea. Vero mwanangu, njoo mwanangu, njoo karibu. Nimeamka mama yako. Mama yule alikuwa ameongea kwa sauti ya chini huku akiwa ananyosha mkono wake kumwelekea mwanae ambaye alikuwa ana sita sita kwenda. Tafadhali njoo mwanangu. Hujafanya chochote kile kibaya. Usiogope. Mama yule alikuwa kama ameusoma moyo wa Vero, hivyo Veronica alisogea alipokuwa kalala mama yake na kumkumbatia kwa nguvu, ikifuatiwa na sauti ya kilio iliyokuwa imetawala kwa muda kiasi kabla dokta kuingilia kati na kuwasihi wasifanye vile kwa manufaa ya mgonjwa ambaye alikuwa hajapona kabisa kutokana na hali yake. Umeamka mama yangu. Asante sana Mungu kwa kumrudisha mtu ninayempenda katika maisha yangu. Asante sana Mungu. Veronica alikuwa ameongea hayo huku akiwa anaangalia angani, akiwa na imani kwamba Mungu alikuwepo huko. Nimerudi kukupoza mwanangu. Nisingevumilia hali ambayo ulikuwa nayo baada ya mimi kuondoka. Nimepigana ili kuinusuru roho yangu kuondoka bila kuwaona wajukuu zangu na ndoa yako. Nakupenda sana Vero. Mama yule alikuwa ameongea huku akiwa akaweka tabasamu hafifu lakini lenye matumaini. Dokta, Veronica alimuita daktari ambaye alikuwa amesimama pembeni huku tabasamu la haja lilikuwa limetawala usoni mwake. Naam binti yangu, daktari aliitikia. Mama karudi. Veronica alikuwa ameongea kwa furaha kisha akawa amemfuata daktari na kumrukia huku pia akiwa anampa kumbato ambalo daktari alishindwa cha kufanya zaidi ya yeye pia kumkumbatia. Hujanimalizia hadithi yako, lakini ulifanikiwa kupata pesa za kumtibia mama yako? Daktari akawa ameuliza baada ya kumaliza kukumbatia na Veronica. Veronica akamwangalia mama yake kama mwenye kumuuliza amhadithie au asimuhadithie ile hadithi ya huyo daktari, na mama yake alingamua lile swali kwa macho tu bila hata kiana, alimpa ruhusa kwamba amalizie ile hadithi. Veronica alizidi kumwangalia mama yake kwa macho ya huruma na kisha kwa upendo mkubwa sana alikaa pembeni yake na kuanza kuongea tena. Shida na mateso ambayo ulikuwa unapitia ukiwa na mimi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisiposema asante Mungu.
akupe mwanga zaidi katika maisha yako. Mama, asante pia kwa kuniwezesha kuaminika na watu, japo elimu yangu yenyewe sio kubwa sana ya kuweza kufanya haya nayoyafanya sasa hivi. Hakuna kama wewe mama, na nakupenda sana mama yangu. Hilo siwezi kulificha kwa Mungu hata kwa yeyote yule ambaye atataka kujua kiasi gani nampenda mama yangu. Alimshukuru mama yake na kisha kumgeukia daktari. Dokta, ni miaka 6 sasa imepita tangu ile tukio la mama kuumwa liweze kutokea. Nasema ukweli kwamba sikuamini siku ile nilipokuwa nimeondoka na kutokomea kusipojulikana, kisha baada ya siku 3 nikarudi kuja kushuhudia kitakachokuwa kimetokea, kwa sababu sikupata ile fedha iliyokuwa nimeagizwa na hospitali. Mwili wangu ulichezewa, lakini haukuweza kufanya pesa ya mamangu kutibiwa ipatikane. Lakini Mungu ana maajabu yake, na Mungu si Athumani. Dokta. Nilishikwa na butwaa pale nilipofika hospitali na kumkuta mama yangu nje anaota jua la jioni. Na aliponiona alinyanyuka na kunikimbilia kana kwamba hakuwa kitandani wiki 2 bila kujitambua. Hata pale ambapo alipokuwa amenikumbatia nilihisi ni ndoto bado, kama ni ndoto niliyokuwa naiona sasa hivi hapa. Lakini joto na sauti yake ya msisitizo ndivyo ikaniamsha hisia zangu na kurudisha furaha yangu tena. Watu walitazama jinsi mama alivyokuwa amenidandia mwanae, na mwanae nikamshikilia vizuri ili msidondoke. Najisikia faraja sana mama yangu kwa lile tendo kwa kweli. Hapo tena alimgeukia mamake na kumkuta kapambwa na tabasamu mwanana kabisa usoni pake. Alimgeukia daktari tena na kuendelea kusimulia. Lakini siri ya kupona kwako mama ni nini? Ni kwa sababu ya wema ulionifundisha kutenda tangu utotoni kwangu. Wema wangu niliokuwa nimeutenda miaka 13 iliyopita kwa wale wazungu, siku ile uligeuka na kuwa dawa yako mama yangu. Sikuamini kwa yule kaka aliyekuwa amenipa zile fedha za matibabu kwamba ndiye yule aliyekuwa amenipa chocolate kipindi kile cha nyuma. Mtu aliyekuwa amenifanya nijigambe kwa watoto wenzangu pale kijijini kwa sababu ya chocolate ambayo alikuwa amenipa. Leo hii ni mvulana mkubwa na mwenye akili zake za kufanya mambo yake binafsi na sio yule wa kulilia tena vitu kwa wazazi wake. Kweli ndo dunia bwana. Kalipa wema wake kwetu, japo sikuwahi kumfanyia jambo kubwa zaidi ya kuwazungusha tu yeye na wazazi wake mbuga za wanyama. Sijajua alipata taarifa wapi kuwa tuko Dar es Salaam. Ila ninachojua alitusaidia hadi mama akawa mzima. Lakini ugonjwa wake umerudi tena mwaka huu. Na umekuja kwa kasi sana kutaka kumchukua kabisa. Nashukuru daktari na jopo lako la wauguzi kwa uangalizi wenu kwa mama yangu. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuombea kwa Mungu tuwazidishie kila nitakachokuwa nimemuomba. Veronica alimaliza kumsimulia daktari na kugeukia tena kwa mama yake. Tumepata watoto mapacha mamangu na mume wangu mtarajiwa. Nimekuja nao, sema nimewacha nyumbani. Utaona wajukuu wako mama. Veronica alikuwa amempa taarifa mama yake ambaye alikuwa anazidi kutabasamu baada ya kusikia hivyo. Daktari mzungu alikuwa amenipa chocolate na kumlipia mama gharama za matibabu, ndiye mume wangu mtarajiwa. Nilikuwa naishi naye Uholanzi. Mimba niliyokuwa nayo nikashauriwa nisafiri umbali mrefu kwa sababu ya afya yangu. Maisha ndivyo yalivyo daktari. Huwezi kujua wema wa leo utaleta fadhili lini. Tenda wema, fadhila zitakuja tu pale usipokuwa unategemea. Vero alimaliza kwa ushauri mdogo kwenda kwa daktari ambaye alikuwa amemtibu mama yake. Alimwangalia mama yake na wote wakajikuta akiwa anacheka cheko ya pamoja ambayo daktari alikuwa ameshindwa kuitafsiri, bali alikuwa amesubiri vicheko vile viishe ndo aulize. Lakini haikuwa hivyo, mtu na mwanae walipomaliza kucheka mara moja wakampa jibu daktari juu ya vicheko vyao. Na unajidai kwamba umekuwa ni mtu wa ushauri. Hebu lione kwanza. Mama Vero kama ameongea kwa mtania mwanae. Awe ndiye ulinifundisha tabia hiyo. Nimekuiga sasa. Vero akajibu na kuongeza kicheko kirefu huku daktari akiwa anaondoka na kuacha mle wodini wakiendelea kutaniana. Miezi mitatu baadaye, Mama Vero ilikuwa imetengamana sasa, alikuwa yuko mbele ya umati wa watu akitoa wasaa wake kwenda kwa mwanae mpendwa Vero baada ya mwanae huyo kufunga pingu za maisha na mtu aliyekuwa amemuita ni mwokozi wa maisha yake. Mwanangu Vero, endelea kupigania nafasi za wengine kama nilivyoipigania mimi. Nimekulia katika malezi hayo na ndio maana leo hii umenipigania mimi. Sina cha kukulipa na wala sihitaji hayo malipo yako. Umelipa mengi sana ambayo hapo mwanzo sikufahamu kabisa kama uliwahi kufanya hivyo. Mama Vero alikuwa ameongea na kisha akawa ameangalia sehemu fulani hivi iliyoko mle ukumbini, na moja kwa moja alimuona daktari alikuwa amemtibia hadi siku ile alikuwa amesimama pale. Namshukuru sana daktari wangu ambaye alikuwa ananiangalia hadi leo hii nimesimama hapa mbele yenu. Nilikuwa nakufa lakini daktari hakukata tamaa licha ya miezi 5 niliyokuwa nimekaa kitandani bila kujitambua.
Na kushukuru sana Daktari Zuberi Mavugo. Mungu akujaze roho hiyo hiyo. Mama Vero alikuwa ameongea mengi sana usiku ule, lakini mengi yalikuwa ni ushauri pamoja na mahaso. Taarifa ya daktari kuhusu ugonjwa wa mama yule alisema kwamba Mama Vero alikuwa na sumu ya tetanus ambayo haikupona kipindi kile cha nyuma. Hiyo ndio ilikuwa imemlaza mama yule kwa miezi 5. Lakini aliwatoa hofu baada ya kuambia kwamba hali hiyo haitatokea tena kutokana na tiba aliyokuwa amempa mama yule. Jina halisi la Mama Veronica ni Sarafina Sauti, huku mwanae akiitwa Veronica Tambo na watoto wake mapacha wawili, Prince na Princess. Baba wa Prince na Princess aliitwa Johnny Boaz, raia wa Uholanzi. Mpaka hapo msikilizaji, ni mwisho wa simulizi yetu fupi iliyosimuliwa nami Director Owen, ikiwa imedhaminiwa kwa udhamini mkubwa na Mwamba DJ Toto Michel, the International Emergency DJ kutokea pande za Marekani. Utakuwa unaipata simulizi kupitia YouTube channel yake ya DJ Toto Michel, ambaye inakuwa imehusisha masuala ya simulizi mbalimbali zikiwa zimesimuliwa na wadau wa simulizi ambao wanakuletea simulizi tamu za kugusa nyoyo, lakini pia zenye mafunzo ndani yake. Naamini wewe uliye na mama umejifunza jinsi ya kumthamini mama na jinsi mama anavyoweza kumthamini mtoto wake. Tubaki hapo mpaka katika simulizi nyingine ijayo kutoka kwa DJ Toto Michel. Tukutane huko.
Chief Executive Officer DJ Toto Michel, the international emergency DJ in the United States of America and around the world. Ndiye DJ namba moja America nzima. Akiwa kwenye show yoyote anawasha moto mkali ambao uzimiki. Anafanya show zote kama vile bridal shower, wedding, birthday party, graduation, naming ceremonies na nyingine nyingi zaidi. Anapiga mziki United States of America na Canada. Ukimhitaji popote duniani na mkielewana bei, anafika kwa haraka. Atashuka na ngoma nzito na kurusha vumbi kwa mziki anaopiga. Fanya booking yako sasa kwa kupitia namba +1 644 57 53 86 au kupitia email yake totomichel@mail.com. Pia unaweza kutazama video zake kupitia YouTube channel yake ya DJ Toto Michel.